Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, maneno mazuri haya anasema ya kwamba balaul insani fil lisan, matatizo ya mwanadamu yote yapo katika ulimi. Matatizo ambayo yanatokea, fitna, unafiki, misukosuko, mabalaa, kuto kuishi vizuri katika jamii, fil lisan, katika ulimi. Ndugu zangu, ulimi ni kiungo ambacho ukikitumia vizuri kitakuingiza peponi na ukikitumia vibaya kitakuingiza motoni. Kuna watu wanatumia miulimi yao vibaya kufitinisha watu. Kaa ukitambua ya kwamba neno moja ambalo unalizungumza hilo, neno hilo lina uwezo wa kwenda kuachanisha ndoa za watu. Allahu Akbar. Neno hilo ambalo unalizungumza la uongo, la uzushi, neno hilo linaweza kwenda kumwaga damu, likazua fitina kubwa sana katika jamii, likamwaga damu. Neno moja hilo ambalo umelizungumza, alafu mwenyewe umekaa pembeni unaona raha kwa yanayotokea. Neno moja hilo unalolizungumza ndugu yangu linaweza likaenda likaachanisha mahusiano mazuri mtu na mzazi wake. Mtu akafikia stage kumpiga kibao mama yake mzazi kwa hilo neno moja ambalo umelitoa la fitna. Neno moja la fitna hilo linaweza likaenda likaharibu jamii ya watu wanaoishi, likazua fitna kubwa katika nchi. Neno hilo likazua fitna kubwa, likakatakata watu na likaumiza watu nyoyo zao na likamwaga damu. Neno moja tu. Kwa hivyo ndugu zangu, ulimi huu ni kitu ambacho ni hatari sana. Na ndugu zangu, tuweni makini katika viungo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataviadhibu adhabu iliyo kali siku ya Kiyama ni ulimi. Hata ulimi utafikia stage utauliza, ya Rab, ewe Mola wangu, lima adhabtani adhaban lam tuadhib bihi shay'an min aljawarih, kwa nini umeniadhibu adhabu ambayo kwamba haujaadhibu kiungo chochote katika viungo vya mwili wangu? Kwa nini? Kwa sababu ulizua fitna, kwa sababu uliachanisha ndoa za watu, kwa sababu ulisababisha mtu na mzazi wake mahusiano yao yasiwe mazuri, kwa sababu ulisababisha watu wakapigana, watu wakamwagana damu. Neno moja tu, moja tu la fitna, ndugu zangu. Kwa hivyo ulimi, ndugu zangu, ni balaa kubwa ambalo lipo kwa mwanadamu na katika jamii. Na siku zote ukimuona mtu poroporo poroporo, anazungumza maneno ya ovyo ovyo, maneno mabaya mabaya, kila kijiwe utakachomkuta yeye yupo tu na mazungumzo yake sio mazuri, ya ovyo ovyo, muangalie akili yake, huenda akili yake haipo vizuri. Idha tamma al-aqlu naqasa al-kalam, idha tamma al-aqlu naqasa al-kalamu. Akili ikitimia siku zote maneno hupungua. Mtu mwenye akili hazungumzi sana, anazungumza zile sehemu ambazo anastahiki kuongea. Ndugu zangu, tuweni makini sana na kiungo cha ulimi, kwani ni kiungo ambacho kitatuharibia maisha yetu ya akhera baadaye. Walhamdulillahi rabbil alamin.